Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, wapenzi watazamaji wa kipindi chenu bora kabisa, kipindi cha Wajue Majini na Afya Zenu, lakini majini na hila zao. Leo ni siku nyingine nzuri kabisa, siku mwanana ya kutazama kipindi hiki kutoka hapa hapa kwa Maalim Jabbar Herbal Treatment tunaopatikana Kivule jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Karibuni sana, karibuni tena, tunaendelea na kipindi chetu. Tumetoka kumwongelea jini Subian, tumemwongelea kwa mapana Subian, tumemwongelea kwa marefu na hila zake na tabia zake, lakini tukagusia kwamba Subiani huyu amegawanyika katika makundi matatu. Subiani mzuri kabisa ambaye hana dosari hata kidogo, ambaye anafuata mambo yaliyokuwa mazuri, mambo yaliyokuwa mema wala sio mabaya. Lakini yupo Subiani aliyokuwa mbaya moja kwa moja. Lakini tukagusia kwamba yupo Subiani mbaya na ubaya na uzuri, lakini tukazungumza mbali kabisa kwamba ubaya wa mtu basi isiwe dosari kwa watu wote, na ubaya wa jini mmoja huyo isiwe dosari kwa majini wote. Tukazungumzia anaweza akawa Subiani mbaya, basi sio kila Subiani akawa mbaya. Lakini pia kadhalika leo nazungumzia pia kwa majini wengine, wapo Makata, Bedui, Sharifu, Ume Maimuna, Subiani, Umi Subiani, wapo na majini wengine wengine wengi, kina Tufani, Zabani, ya jini Simba, Masai, Jadi Asilia, wapo wengi na wengi. Kwamba hila za jini huyu tulivyoziona za yupo mbaya, yupo mbaya mzuri, yupo mzuri kabisa, ndio hila za majini wote. Yaani ukisikia bedui basi yupo bedui mzuri, lakini yupo bedui mbaya, yupo bedui mbaya na mzuri. Ukisikia Makata, ukisikia jini Simba, ukisikia kila aina ya jini, hata Sharifu pia. Sharifu, asili ya Sharifu ni mzuri moja kwa moja. Asili yake kuwa mtu sharifu ni mzuri 100%. Na katika sharifu yupo sharifu wa bara na yupo sharifu wa pwani. Kuna watu wanashangaa sharifu anavaa kanzu nyeusi. Sharifu, wapo sharifu, masharifu wa bara na masharifu wa pwani, wote wapo. Lakini yupo mtu anayetengenezwa, yani jini ametengenezwa kwa isimu ya sharifu, lakini jini huyo ni mbaya, na akija kwenye mwili wa binadamu atapanda, atajiita sharifu, kumbe ndani yake sio sharifu halisi, ni sharifu wa kupandikizwa. Yupo jini anajipandikiza. Na kwa nini mara kadhaa unakuta mtu ana utawala wa jini wa Sharifu, ana utawala wa jini Subiani, ana utawala wa jini Maimuna, ana utawala wa jini Abdul Qadir. Kwa hiyo ule adui anapoingia kwenye mwili wako au kwenye himaya yako kuja kukuharibia mipango yako, anaangalia kilichomo, ndiyo anajivesha nayo, anajivesha nacho. Mfano wewe tayari unao masharifu wazuri, ujijui ama unajijua, lakini tayari uadui ukiingia na wao wanajiita sharifu. Lakini pia hasidi ikiingia wanajiita bedui. Jini akiingia mbaya anajiita Suleiman bin Daud. Kwa nini wanafanya hivyo? Kujificha ili wasijulikane kwa haraka, dhumuni lao la kufanya mambo mabaya iendelee. Lakini Maalim Jabari, kama tulivyosema awali, tuna mpango mkakati mzuri na tuna maandalizi mazuri tumeandaa, na tumeandaa utaratibu mzuri wa kumgundua jini mbaya amekuja kwa dhamira mbaya, hata kama amekuja kwa kujificha kwa nembo ya sharifu, hapa utajulikana ili kuweza kumtoa. Lakini pia tunao mpango mzuri, mpango mkakati wa majini wazuri wote, kuweka sawa sawa kulingana na alivyo, bi maana kuwazungumza nao, kuwasikiliza, kuwaita, lakini pia na kuwapa sheria zao, bi maana kuwapunga. Tunapunga majini, tunawapunga majini wote, Makata, Bedui, Subiani, Samsuri, Jini Simba, Masai, majini wote tunapunga.
Majini wa dhikri tunapunga kwa dhikri, tunapiga dadi, linaangushwa dadi hapa, piga dhikri kweli kweli, jini mpaka anasema naam. Majini wa bendera tunakabidhi bendera, kina madarweshi hao, maruhani, masharifu wengine, mawalii, tunakabidhi bendera. Kwa hivyo niseme ndugu watazamaji wa kipindi hiki, endeleeni kufuatilia kipindi hiki, lakini majini ndivyo walivyo. Inahitajika ujuzi wa hali ya juu, inahitajika sana umakini wa hali ya juu. Kwa hiyo si kila mtu anafahamu zaidi. Hata mimi inawezekana na kiasi changu na cha kufahamu, lakini alhamdulillah sisi kama Maalim Jabbar tunajitahidi na Mwenyezi Mungu anatupa nguvu, tunaweza kuwamudu vizuri. Majini wabaya tunawatoa, majini wazuri tunawapunga, tunawapa haki yao wanavyohitaji. Kwa hiyo mtazamaji, karibu uje upatiwe matibabu, lakini na magonjwa mbalimbali, sio majini tu tunadili nao, na magonjwa mbalimbali, maradhi mbalimbali tunatibia. Hasa maradhi sugu. Mtu akiwa na maradhi ya sugu, kisukari, pressure, tunatibia. Kisukari hata ilikuwa kubwa, biidhnillah dawa zetu ukizipata basi utaona mafanikio makubwa. Wenye pressure za kushuka ama za kupanda nazo tunatibia. Wenye sumu za uchawi mwilini, wale wenye CD4 zinashuka, zipo dawa ambazo zinapanda kwa haraka na zinakupa nguvu na afya kwa haraka tunazo. Lakini pia tunazo dawa zinazotoa nuksi, mikosi mwilini. Tunazo dawa mbalimbali zinazotibia uzazi, machango, ngili, tezi dume na lakini pia zipo dawa zinazotibia zinazovuta kukupa mvuto wa biashara, mvuto wa kazi, mvuto wa kila namna. Lakini tunazo dawa pia za kumvuta mpenzi kwa kina mama au kina baba. Mpenzi wako amekukimbia ama yuko mbali ama akujali ama amebadilika, zipo dawa zinamvuta aliyekuwa mbali. Lakini tunazo dawa zinazotibia kabisa, kwa madawa zetu ukimtibia mpenzi wako, swala la mahaba, swala la mapenzi, kwamba huwa hazichuji, hiyo ni moja kwa moja. Labda kuchuja uzichujishe wewe kwa mabaya yako unayomfanyia huyo mpenzi wako, lakini kama una nia njema na mpenzi wako, basi mambo yatakuwa mazuri. Dawa hizo zinavuta kwa haraka sana. Zinavuta kwa haraka ambazo tukikufanyia, lakini si kila dawa tu kwamba zinafaa, lazima tucheck, tufanye check up kwamba huyo mtu unataka kumfanyia dawa hiyo kumvuta au kumfanyia dawa ya mapenzi ya mahaba, yani ya kupende, akuoe, ufunge naye ndoa, ama dawa ya biashara, lazima tufanye check up, tuangalie biashara hiyo aina gani na inafaa dawa aina gani, mpenzi huyo aina gani, nyota yake ikoje, inafaa apate dawa aina gani. Kwa hivyo tunafanya check up kwa kina, alafu ndo tunakupa jambo husika, dawa husika. Kwa hiyo tunafanya mambo mengi, mengine hatuwezi kuyasema hapa, utakapokuja tutazungumza vizuri. Lakini tunafanya mazindiko makubwa, tunazindika mashamba. Una shamba lako kubwa dogo, sisi tunazindika. Tunazindika vizuri tu. Tunazindika, mwizi hawezi kuiba wa kawaida, wala wale wanaiba kichawi. Unakuta unalima gunia 10, gunia 8, yaani unalima heka 10 unavuna gunia 4 za mpunga au za mahindi. Kwamba kuna watu wanafanya mazingara na kuchukua mali za watu kwa njia ya nguvu za giza. Sisi tunazindika, unachokipanda tena kinaweza kuwa na kituno zaidi. Kitatuna na mambo yatakuwa mazuri. Lakini pia hata wezi wa kawaida tu tunazindika kwamba wezi washindwe kuja kuiba mikungu yako ya ndizi au nazi zako au mahindi yako ikiwa shambani. Lakini pia tunazindika nyumba. Nyumba tunazindika vizuri. Wanga waenda usiku, maadui pia wanashindwa kufika katika eneo lako. Lakini kabla ya kuzindika tunasafisha nyumba, tunaitengeneza vizuri, ndio tunaizindika kwa namna nzuri kabisa. Lakini pia tunazindika biashara. Biashara za mtu hizi zisiende kombo, tunazindika ili maadui wasizichezee.
Lakini pia tunazindika mali, mtu ana mali nyingi, tunazindika pia zisiharibiwe, zisiende kombo, uadui kwa kila aina. Tunazindika viwanda, kiwanda kishatengenezwa tunazindika, au kabla pia tunazindika. Majengo mbalimbali tunazindika, tunayadhibiti ili uadui wa aina yoyote, uwe wa kichawi uwe wa kawaida, usifanyike katika eneo hilo hasa la kibiashara. Pamoja na kuzindika mali za watu, mtu ana mali zake, ana magari yake mbalimbali, ana miradi yake mingi, ana pesa ziko benki, ana pesa anazo mwenyewe. Kuna kawaida ya chuma ulete, lakini kuna kawaida pia kujikuta zinapotea kwa njia za kutatanisha. Hata ukipata kipato kidogo unakuta kinayayuka. Sisi kama Maalim Jabbar tunazindika. Tunazindika kwa maana mali zako, na tukizindika hatuna masharti. Mazindiko yetu hayana masharti yoyote. Tukizindika tumezindika. Hatuna masharti, sio kila mwaka ufanye nini, sio kila muda utoe kitu gani, hatuna kafara za kutoa hivi. Sisi tukishakuzindikia basi inshallah biidhnillah utaona mambo yanaenda vizuri. Kikubwa tu ni kufanyiwa kazi ipasavyo. Kwa hivyo pia tunazindika wafanyakazi. Unakuta wameajiri wafanyakazi wengi lakini ndani hawaelewani, magomvi kila kukicha, kazi haziendi. Lakini pia mfaraka upo, kazi haziendi. Lakini pia hawafanyi kazi kwa moyo, kwa weledi, na ukiwatazama CV zao ama uchapakazi wao wako vizuri na wana uwezo mkubwa, ila kwenye kutekeleza uwezo wao unakuwa mgumu. Kwa nini? Inawezekana kuna maadui wamewatenda mle ndani, ama wamekufanyia cha kukufanyia, na wamefanya hivyo ili kuendelea kuwaharibia jambo lako au biashara yako, kampuni yako iendelee kuteketea. Kwa hiyo sisi kama Maalim Jabbar tunakwenda kukutengenezea vizuri, tunakuta wafanyakazi wataishi kwa amani na watafanya kazi kwa amani na hawatakuwa na mifaraka au na migongano mingi katika kazi zako. Lakini pia tunarekebisha mifaraka ya kwenye familia. Ndio familia kila kukicha mifaraka tu. Ndani ni vurugu, mke na mume na watoto, familia, mama mkwe, mama mzazi hawaelewani. Yote hayo tunamuomba Mwenyezi Mungu, tunakaa chini tunarekebisha, amani inatawala katika mji. Lakini pia na wale pia wanaomba uongozi katika ngazi mbalimbali, makazini, kupandishwa cheo, kugombea kwa wananchi, kuteuliwa, pia tunafanya hizo tiba, tunashughulika na Mwenyezi Mungu anajalia kheri na mambo yanakuwa mazuri, yarfa'u darajati inapatikana hapa. Kwa hivyo tunawakaribisha wale wote wasikilizaji, watazamaji na wadau wa kipindi hiki cha Maalim Jabbar Herbal Treatment. Mfiki katika ofisi zetu. Sisi ofisi yetu ipo Kivule, jijini Dar es Salaam, katika halmashauri ya wilaya ya Ilala. Wanasema Ilala. Ilala ndio kila kitu. Kwa hivyo tunawakaribisha sana kwa wale ambao wenye matatizo yao, basi tunawakaribisha mno kuja kusikiliza matatizo yao, na hatuna gharama kubwa, ni gharama ni kuelewana tu, basi tunasaidiana ulichokuwa nacho, basi inshallah tunamwomba Mwenyezi Mungu, tunashirikiana vizuri, tunasaidiana ili mradi jambo lako liende vizuri. Kwa hiyo tunawakaribisha wale wote. Na wale ambao hawajawahi kusubscribe katika channel hii ya Maalim Jabbar, basi tunawaomba wasubscribe kwa kugusa maneno yaliyoandikwa kwa rangi nyekundu. Ukigusa mara moja usiguse tena. Lakini uta like, comment, maana useme neno lolote, utoe mawazo yako hapo, ushauri wako juu ya kipindi hiki. Katika comment yako, comment kitu, uzungumze kitu, useme ruksa kuzungumza, kutoa ushauri, karibu. Lakini pia ushare, yani video hii na video zingine uzisambaze kwa wengine wapate kujua. Unaweza ukawasiliana nasi kwa namba zifuatazo: 0713 670 998. Narudia 0713 670 998. Namba hii unaweza kunipata WhatsApp, Lakini pia unaweza kunipigia kwa namba ya Voda ni 0767 670 998. Tafadhali usibip, piga ama tuma ujumbe mfupi wa maandishi utajibiwa. Karibuni sana, karibuni sana. Wahadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.